Tukiangalia katika tarehe ya Uislamu, baadhi ya matukio muhimu ambayo yalichangia mahali tulipo, kwanza kabisa ni mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni turning point. Amezaliwa mwanadamu hapa ambaye atakuja kubadilisha historia ya wanadamu, sio katika nini Jaziratul Arabia peke yake, ni sio bara ya Arabu peke yake, ulimwengu mzima, kwa sababu ametumwa kwa ulimwengu mzima.
Ndio.
Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ulimwengu mzima. Kwa hivyo tukianza milestone ya kwanza, kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni milestone kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Ya pili, alipoteremshiwa wahi, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. That's a big milestone, kwa sababu hapa ndipo sasa anaanza kazi, anaanza kazi ya kuwatoa kutoka kwenye ibada ya masanamu kuja kumwabudu Allah peke yake, kuwatoa watu kutoka kwenye giza la jahilia kuingia katika nuru ya hidaya. Kwa hivyo tukio muhimu sana, huwezi kuzungumzia historia ya Uislamu bila kutaja hili tukio katika pango, Jibril alipokuja akamletea wahi. Kwa hivyo ni tukio kubwa sana hili. Na ukiangalia baadhi ya haya matukio mengine ni mabaya, yani yana uzito fulani, yana machungu, na mengine hayana machungu. Mengi utakuta yalikuwa ni mazito, lakini hii yote ni kutuonyesha kuwa dini ili iweze kuenea lazima kuna baadhi ya watu watabeba mzigo mzito, si wepesi.
Ndio.
Hayo. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Hili neno ambalo tunakupa, risala hii sio nyepesi, ni mzito. Na tunajua kuwa alipoteremshiwa wahi ametetemeka Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwendea mkewe Khadija nyumbani, anamwambia zamiluni, zamiluni, nifunike, nifunike. Okay. Haya, tukio lingine ni hijra. Huwezi kutaja tarehe ya Uislamu bila kutaja tukio hili la hijra.
Hijra.
Basi mara nyingi watu wakitaja hijra wanakumbuka hijra ipi? Kutoka Makka kwenda wapi?
Maka kwenda Madina.
Lakini kabla ya hapo kuna tukio muhimu kuliko hilo, ama kama hilo hilo la hijra, kutoka Makka kwenda Habasha.
Ndio.
Habasha iko wapi? Afrika, ni jirani yetu hapa.
Ndio.
Hivi leo tunaambiwa mahali walipohamia wakati huo ni Eritrea hivi sasa, lakini ilikuwa ni part of Ethiopia, Habasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka hiyo kwanza ilikuwa ni mapema sana, mapema sana baada ya kupewa wahi, nafikiri kama miaka 5 tu baada ya wahi, kwa sababu ya matatizo aliyoyapata na Makureishi, akawatoa baadhi ya masahaba wakavuka bahari wakaja bara Afrika.